Asante sana. Katika madini, kila madini yana faida na yana kazi katika mwili wa binadamu. Kwa mfano, kama haya unavyoyaona, haya tunaita Green Adventure. Green Adventure inasaidia abundance, ni utele, yani kumsaidia mtu kuweza kupata faida ya maisha yake yaongezeke kwenye uchumi, kwenye mawazo. Kwa mfano, mtu anapokuwa anatafakari jambo, ukiwa umevaa madini unatafakari jambo, unaweza ukatafakari jambo ukapata suluhisho haraka kuliko yule ambaye hajavaa madini. Huko zamani watu walikuwa wanahusisha madini na uchawi, lakini kumbe sio. Mungu aliumba madini kwa sababu madini yanasaidia wanadamu, kwamba tukiyatumia inavyopasa yatatusaidia katika kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo unakuta kuna madini, kwa mfano opal. Opal yenyewe ina faida. Opal ukitumia mara kwa mara inaleta happiness, calmness, kuondoa stress, kuondoa msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, okay, kutumika kwa kina mama na kina baba. Lakini pia tuna madini mengine, kwa mfano kama onyx. Onyx pia ni madini muhimu kwa ajili ya watu wote, kina mama na kina baba. Onyx inaondoa mawazo hasi. Unajua katika kipindi ambacho watu wanatafuta maisha katika ndoa au katika maisha ya kawaida kama vijana, watu wengi unakuta ana hasira ovyo ovyo. Watu wengi unakuta anashindwa kuwa na mawazo ambayo tunasema ni chanya. Lakini unapokuwa unavaa madini yanakuachilia hiyo nguvu ambayo inakusaidia wewe sasa unakuwa na mawazo ambayo ni chanya. Lakini hapo hapo pia unakuwa unapata nafasi ya kuwa na uwezo wa kutafakari jambo na kupata suluhisho. Kwa hiyo hayo tu ni baadhi ya madini ambayo nimekuelezea kwa siku ya leo. Lakini pia tuna Amazonite, yanasaidia mpaka healing. Yaani unapokuwa unavaa Amazonite kama tulizovaa sisi leo, unakuta inakusaidia katika uponyaji. Wewe hutoona umeponaje, lakini unapokuwa umevaa unakuta inapokuachilia ile nguvu inasaidia kwenye viungo, inasaidia kwenye mzunguko wako wa damu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuvaa madini. Na sisi tunahamasisha watu waanze kufuatilia. Siku hizi information zote ziko kwenye Google. Ukiweza kugoogle utapata faida ya kila jiwe na faida yake. Kwa hakikisha unavaa madini. Tunataka Watanzania tuvae madini ya Tanzania, tusivae plastiki. Na kumbuka, unapovaa madini unakuwa umetengeneza ajira, kwa sababu kuna watu wanatengeneza, kwa utakuwa umewapa nini? Ajira. Lakini hapo hapo unapoenda kununua madini kuvaa, utakuwa umesababisha kile tulichotengeneza kiweze kutumika Tanzania hapa hapa. Sio tulivyokuwa tunaishi huko zamani, madini yote yalikuwa yanaenda nje, wanavaa wenzetu, wanabadilika, wanafanikiwa kwenye maisha, alafu Watanzania tunabaki vile vile. Sisi tumesema hapana, MIVA tunataka kuwa the best mineral value addition association in Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Na labda vipi kuhusu changamoto ya upatikanaji wake na gharama, kwa sababu mnawashawishi Watanzania wavae, lakini pengine wengi wana hofu ya vitu kama hivi kuwa na gharama za juu na wao kushindwa kumudu.
Okay. Kwenye upatikanaji wake, Tanzania ina madini mengi sana. Unajua Mungu ametupa neema Tanzania, nafikiri mikoa yote ina madini. Hakuna mkoa ambao hauna madini. Kwa hiyo kwenye upatikanaji unawezekana, ingawa pia tunaomba serikali itusaidie, itushike mkono tuweze kuweka kiwanda chetu Dodoma cha kutengeneza madini yetu Tanzania, sio tena viwanda vya nje. Kwa hiyo tunatamani sana tuwe na kiwanda kikubwa Dodoma ili watu waweze kupata kirahisi kutengeneza hivi vitu na kuongeza finished product au kuongeza thamani mpaka mwisho, chain value yote. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho tunakiona. Na kwenye upande wa gharama, gharama zake hata si kubwa sana. Unajua leo hii kama unaweza kupata madini kama haya kwa 20,000, kwa sababu hizi tunasema sio precious stone. Precious stone ni kama ruby, kama almasi, ndo precious stone. Lakini madini kama haya unakuta kwa sababu sio ile precious stone kabisa, basi gharama ni nzuri, kama 20,000 mtu anapata, kuna mengine 10,000, kuna mengine 50,000, kulingana na mtu amehitaji wingi kiasi gani na kwa staili gani ambayo angependa. Kwa Mtanzania mwenzangu, tukavae madini ya Tanzania. Mpaka sasa hivi katika kazi yetu hii tuna wamama zaidi ya 100 ambao wao wanafanya kazi ya kuongeza thamani kwa kutengeneza vitu. Kwa hiyo sisi hao wamama wanakuwa wameshaandaliwa Hizi beads, alafu wao kazi yao ni kutunga. Tunawafundisha kutengeneza staili mbalimbali, lakini pia tuna wamama zaidi ya watano ambao wana viwanda vya majumbani ambayo wanachonga na kupolish hizi bidhaa ambazo ndo tunazichukua zinaenda kutumika na wale wengine ambao wanaenda kutunga na kumalizia kuwa finished product.